Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo tunaendelea kujuzana kwenye vita vinavyoshika kasi baina ya taifa la Urusi dhidi ya Ukraine. Cha msingi na cha muhimu ni wewe kuendelea kutufuatilia ili uendelee kupata taarifa hizi kwa kina zaidi, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Katibu wa Hazina ya Marekani Janet Yellen na kamishna wa uchumi wa Ulaya Paolo Gentiloni wamejadili hatua zinazofuata za kuipatia Ukraine mikopo kwa kutumia mali zisizohamishika za Urusi, idara ya hazina ya Marekani imesema kwenye taarifa. Ukipitia taarifa hiyo vizuri, Yellen na Gentiloni walikutana kando ya mkutano wa mawaziri wa fedha wa G20 na magavana wa benki kuu ya huko Rio de Janeiro, Brazil. Na nukuu taarifa hiyo, katibu na kamishna walijadili hatua zinazofuata katika kufuata ahadi iliyotolewa na viongozi wa G7 huko Apulia ya kufungua thamani ya mali ya Urusi isiyohamishika kusaidia Ukraine. Taarifa nyingine iliyoandikwa inasema kwamba Yellen pia alikutana na waziri wa uchumi na fedha wa Italia Giancarlo Giorgetti kando ya hafla G20. Katibu Yellen alielezea haja ya kuendelea kufanya kazi na Umoja wa Ulaya na mataifa mengine G7 ili kuimarisha serikali za vikwazo ambazo zinazuia uwezo wa Urusi kuendesha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Pia Yellen walibadilishana maoni juu ya uwezo wa ziada wa viwanda wa China ambayo kama idara ya hazina inavyodai ina uwezekano wa kuyumba kimataifa na kuvuruga kwa bei. Viongozi wa G7 katika mkutano wa kilele nchini Italia mnamo Juni 13 walifikia makubaliano ya kutenga dola bilioni 50 kwa Ukraine kutoka kwenye faida kwenye mali iliyohifadhiwa ya Urusi hadi mwisho wa 2024. Umoja wa Ulaya, Kanada, Marekani na Japani zilizuia mali ya Urusi kiasi cha takriban dola bilioni 300 baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Kati ya hizi karibu dola bilioni 5 hadi 6 ziko nchini Marekani na nyingi ziko Europa pamoja na tovuti ya kimataifa ya Euroclear huko Belgiji ambapo dola bilioni 210 zimehifadhiwa. Kama msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema hapo awali, Moscow itachukua hatua za kulipiza kisasi mara moja kwa kunyakuliwa kwa mali yake katika nchi za Magharibi. Alitaja nia ya nchi za Magharibi kutumia mapato kutoka kwenye mali ya Urusi iliyogandishwa kwa ajili ya Ukraine kuwa ni ya kijinga na ni uhalifu. Sasa tuende kwenye taifa la Ujerumani ambapo huko raia wa Ujerumani Rico Krieger ambaye alihukumiwa kifo kwa ugaidi nchini Belarus alisema alipanga kujiandikisha katika jeshi la Ukraine. Namnukuu, nilielezwa kuwa kandarasi ingemalizwa nami na Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Walisema watawasiliana na serikali ya Ujerumani na ningeweza kujiandikisha katika kitengo cha kijeshi cha kigeni, Krieger alisema. Sasa nadhani huduma ya usalama ya Ukraine ilinitumia kufanya mission waliohitaji huko Minsk. Sikupata pesa yoyote kutoka kwao. Nilifanya kila kitu kwa pesa zangu. Wakati huo haikuonekana kuwa ngeni kwangu, Krieger aliendelea kusema. Vyombo vya habari vya Ujerumani mara kwa mara vinasema unapaswa kuamini mamlaka ya Ukraine, na kwa kweli niliwaamini. Krieger alisema Ukraine iliahidi kumlipa euro 2000 kwa mwezi. Mahakama mjini Minsk ilimpata Krieger na hatia kufanya kitendo cha ugaidi, ushirikiano na idara ya usalama ya kigeni, kuwa mamluki na kumiliki vilipuzi miongoni mwa mambo mengine, na alikataa kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile miundombinu imepata uharibifu katika mkoa wa Dnipropetrovsk wa Ukraine. Mkuu wa utawala wa mkoa Sergei Lysak anasema. Vile vile miundombinu imepata uharibifu kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk wa Ukraine. Mkuu wa utawala wa mkoa Sergei Lysak anasema. Wakati huo huo, operator wa gridi ya Ukrenergo alisema kwenye taarifa kwamba vifaa vyake kwenye mikoa ya Zhytomyr na Chernigov vimeharibiwa na milipuko. Hapo awali Vyacheslav Chaus, mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa Chernigov, aliripoti uharibifu wa kituo cha miundombinu katika mji wa Nezhin. Vile vile idara ya usalama nchini Ukraine imesema kwamba imezima mpango wa Urusi wa kushambulia kwa moto majengo yenye maduka kuanzia Poland hadi mataifa Baltic na ndani ya mipaka yake. Idara hiyo ya SBU imesema watu 19 wanashikiliwa Miongoni mwa 37 baada ya upekuzi kwenye mikoa minne ya Ukraine, na maafisa wa usalama pia wamekamata pasi bandia za kusafiria pamoja na leseni za kuendesha gari. Polisi nchini Ukraine pia imethibitisha kamata hiyo na kusema kiongozi wa operesheni hiyo alikamatwa katika jimbo la Ivano-Frankivsk magharibi mwa Ukraine. Mashambulizi hayo ambayo yangehusisha kuchoma moto vituo vya mafuta, maduka ya dawa na masoko yalipangwa kufanywa na raia wa Ukraine chini ya maagizo ya Moscow ili kuidhoofisha Ukraine na hata msaada kutoka magharibi. Lakini taifa la Urusi limepinga suala hilo. Vilevile Urusi imeionya Armenia dhidi ya kujikurubisha na mataifa ya magharibi, ikielezea wasiwasi wake kwamba nchi hiyo huenda ikafuata mkondo sawa na Ukraine. Hii ni baada ya kuondolewa madarakani kwa Rais Viktor Yanukovych mnamo mwaka 2014. Msemaji ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa licha ya Armenia kuwa na uhuru wa kuchagua mwelekeo wake wa kisiasa, Urusi inaitolea mwito nchi hiyo iepuke mkondo wa mabadiliko ya kisiasa kama iliyotokea nchini Ukraine mwaka 2014. Katika hatua ya kujibu kuondolewa madarakani kwa Yanukovych, Urusi ililinyakua jimbo la Crimea na zaidi ya miaka miwili iliyopita Moscow iliivamia Ukraine. Urusi kwa muda mrefu imekuwa na uhusiano wa karibu na Armenia, japo hivi karibuni uhusiano huo unaonekana kuyumba baada ya waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan kujikurubisha na mataifa ya Magharibi. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.